Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Wapendwa watazamaji wa Mahasin TV, karibuni katika kipindi cha nasaha fupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtoto anazaliwa katika dini ya maumbile, ni wazazi wake wawili ndio ambao wanabadilisha dini ile, kumfanya ni Mmajusi, kumfanya ni Mnasara au kumfanya ni Myahudi. Mimi na wewe ndugu yangu mzazi ndio tumembadilisha tabia za mtoto wetu. Je, umejiuliza kwa nini watoto wetu wanakuwa waongo, hawasemi ukweli? Sababu kubwa ni mimi na wewe. Ukali wetu, wanatuogopa. Mtoto mdogo anakuogopa kuzungumza ukweli na wewe. Leo amevunja kikombe, umemtandika vibaya sana. Kesho akivunja chupa ya chai, hatasema kavunja yeye, atasema kavunja msichana wa kazi. Kwa sababu gani? Ulikwisha mfundisha aseme uongo. Lakini kama tutaishi na watoto wetu kama marafiki, akifanya kosa tunamwelekeza kwa lugha nzuri. Akifanya kosa jingine atakuja kukuambia baba, nimefanya kosa, au mama, nimefanya makosa. Lakini kusema kweli, nyumba zetu zimekuwa ni sawasawa na kituo cha polisi, kimekuwa ni sawasawa na magereza. Watoto wanaogopa kuzungumza na wazazi wao, na akifanya kosa anatafuta njia ya kulifukia lile kosa, na akifanikiwa kulifukia lile kosa anajua hiyo ndio njia pekee ya kukwepa adhabu za wazazi wawili. Ndugu zangu wazazi, tuwe marafiki na watoto wetu, tusio wakali kupita kiasi, kwa sababu ukali kupita kiasi unamfundisha mtoto kuwa ni mwongo na ataendelea kuwa ni mwongo katika maisha yake yote.